Makofi kwa mwalimu sasa. Basi wanaweza kusikiliza.
Mko vizuri. Yaani dakika hii mmebadilika hivyo. Nyote mko vizuri kabisa, mmeshageuka. Mko vizuri. Tunahitaji kwenda vizuri sana, sawa? Niseme kwanza niwashukuru kwa uvumilivu wenu, lakini pia naamini kuna vitu mnajifunza eti. Si kuna vitu mnapata? Mimi nikitoka nikaacha walimu wanaendelea, naelewa ni salama na kila kitu kitapatikana. Tutapumzika baadaye kidogo muda huu kama dakika ngapi ngapi? Mnataka tupumzike dakika ngapi? Nyinyi ndio mnatakiwa mseme. Kama ni saa nzima, sisi tuna uwezo wa kuendelea tu. Unajua kupumzika, unajua ni kwa nini nasema tupumzike? Tunataka baadhi ya mafundisho ambayo umeshafundishwa tuanze kwa vitendo. Sawa? Angalau muone kinachoendelea. Ili kusudi kama kuna wale ambao wanataka kuanza mara moja, tafundisha hilo somo. Kwanza nini? Mara moja bila kusubiri, wanunue material au makemiko kwa ajili ya kuanza. Sawa? Tunataka tuone watu wanaingia kwenye vitendo. Na kwa sababu umehudhuria semina hii, nataka nikuhakikishie kwa mafundisho utakayoyapata, labda upuuze mwenyewe, ni lazima uende moja kwa moja, kwa sababu nitakufundisha mpaka uelewe. Alafu kibaya zaidi au kizuri zaidi, sauti yangu si mnaiona, hata kama sina maiki naongea tu. Yaani yenyewe haihitaji maiki sana. Kwa hiyo nitafundisha sana. Asubuhi nilikuwa nawasalimia tu, kuna wengine wamechelewa, sawa? Lakini pia nitaka tu niwaeleze tu kitu kingine ambacho ni nani kwamba baada ya hapo tutafundisha kutengeneza mazulia, sawa? Tutafundisha kutengeneza nini? Mazulia. Tunataka watu wakatengeneze vitu mbalimbali. Kwa hiyo walimu wamejipanga, tutafundisha kutengeneza mazulia kwa vitendo pia, sawa? Ni dakika chache, alafu baada ya hapo na vitu ambavyo umejifunza. Shampoo hii tutaifundisha kwa vitendo, sawa? Kila kitu mnachojifunza asilimia kubwa tutafundisha kwa nini? Kwa vitendo. Lakini pia vile vyote ambavyo tunavifundisha tunayo makemiko yake, sawa? Mwambie mwenzako, ukijifunza unaenda kununua makemiko, unaanza kiwanda chako. Yaani unajua tunachotengeneza hapa hatuwafundishi alafu tuwaache mwende. Tunawafundisha alafu tunawaambia kile mlichojifunza basi nunua hapa makemiko au nunua material uanze kutengeneza, sawa? Kwa hiyo tunakufundisha hivyo, lakini pia makemiko yake sio gharama kubwa. Kuna watu wanafikiria kuwa na kiwanda mpaka uwe na milioni 1, sijui uwe na milioni 10. Yaani hata kama una 20,000 unanunua makemiko na unaanza kazi. Tumeelewana? Hata kama una shilingi elfu ngapi? 20,000. Kwa hiyo ni biashara ambayo ina mtaji mdogo, sawa? Na ndio maana sisi tunataka watu waanze. Inawezekana una milioni 2, milioni 5, sawa, ni za kwako na utaanza. Lakini hata mtu ambaye hana kabisa, ila anaweza kupata 20,000 basi aende akatengeneze, sawa? Kwa hiyo tutafundisha sabuni za maji hapa, tutazifundisha kwa vitendo, sawa? Mtaona kabisa maji, sabuni hapa, kila kitu, sawa? Lakini kitu kingine ambacho naombeni, vitu vingi viko kwenye vitabu. Tunaposisitiza vitabu tunakuwa na maana kwamba tunataka tuhakikishe watu wanaingia kwenye vitendo, lakini pia hawakosei. Ukiwa na kitabu ni rahisi sana, kwa sababu kwenye vitabu hivi kuna namba za simu, sawa? Tunavyo vitabu vingi, unaweza ukaenda pale ukaangalia. Tumechanganya, kuna makemiko pale, lakini unaweza ukaangalia vitabu na nini. Lakini pale makemiko zake hivi tunavyovifundisha ni kidogo. Watu wengine wanafikiria, mimi nitaanzaje? Nije ninunue makemiko nitatengenezaje sabuni? Hapana, tumeelewana? Jinsi utaka, yani kidogo tu. Kwa mfano hapa tuna makemiko ambayo tunaweza tukatengeneza sabuni za miche, hata tuseme miche zaidi ya 5,000 hapo tunapopaona. Tumeelewana? Yaani kidogo tu. Kwa hiyo makemiko haya hayahitaji mzigo mkubwa sana, labda utakuja na begi. Ni kidogo sana, sawa? Kwa hiyo msije mkaanza kuwaza hasa haya tutafanyaje. Hapana. Kwa mfano kama haya mazulia. Mazulia ni miundombinu midogo midogo tu. Mashine yake ni bei ndogo.
10,000.
Mmesikia mashine yenyewe? Shilingi ngapi? Sasa utashindwa kweli kufungua kiwanda cha mazulia? Si unatengeneza tu. Alafu kitu kingine choomba muwe mnafurahi furahi.
Mmemwona hapa kuna mpiga picha, mmemwona? Amenisumbua sana, niambia watu hapa hawajachangamka, picha zangu zinagoma. Kuna watu wana sura mbaya hapa. Kwa hiyo sura zenu ni nzuri. Ndio maana tunatengeneza mafuta ya kujipaka, sawa? Kwa hiyo utafurahia, ukitaka kujipaka utakurudisha, sawa? Lakini tunachotaka ni watu angalau kuonyesha sura ya kufurahi, sawa? Lakini najua kwa sababu ni mwanzo, kufikia kesho kutwa kila mmoja atakuwa anacheka. Wananisumbuaga, watu wanafurahi kweli, wanapitiliza. Sasa msipitilize. Na walimu tumejipanga kweli kweli.
Na wako vizuri kweli.
Kwa hiyo yani hapa walimu wako na hasira, tunaomba tufundishe. Sasa siku haitoshi, kesho kitaeleweka. Kwa hiyo mje mtapanga kwa mnawaza na kesho tunaanza saa ngapi? Tumekuwa tukienda kwenye semina huko mbali, tukienda wanatulazimisha eti fulani tunafundisha, tunaambia hiyo hiyo haipo. Sawa. Kwa hiyo tutaweka mambo vizuri, lakini walimu wako wengi na wengi hawajafundisha, si umeona? Wengi hawajafundisha, lakini hiki ni kituo cha ujasiriamali na kituo hiki kina mambo mengi. Tumetengeneza mfumo wa uchomeleaji. Mmemwona wale waliotangulia, wamemwona yule ambaye anafundisha masuala ya uchomeleaji, wako wengi, lakini mmoja wapo alikuwa hapa. Mmemwona? Si mmemwona alivyokuwa amevaa?
Tumemwona.
Yaani kofia kuonyesha msisitizo. Sawa. Kwa hiyo msije mkahangaika, oh, tutafanyaje kiwanda? Tutafanyaje? Yaani wewe mwenyewe tumeelewana? Kwa hiyo alifundisha hapa, lakini tuna programu hapa ya kutengeneza au kuhakikisha tunatengeneza vitanda, kila kitu kinachotengenezeka, hata hili lililotufunika jua linatengenezwa, sawa? Kwa hiyo fundi yuko hapa au mwalimu wetu yuko hapa. Kwa hiyo wewe utakachokifanya ni kuingia kama utakuwa na nafasi, na hatuangalii umri, hatuangalii umri, sawa? Kwenye kituo hiki au kituo hiki chetu hiki ambacho tumekiandika hapa Katonda Industry, hakihusiani na umri wowote. Hata kama unakuja na fimbo na unaweza ukashika ile mashine isitetemeke, unajifunza, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo na pia hatuangalie elimu. Inawezekana kuna watu wengine hapa wanaangalia elimu wanasema mimi darasa la 7, mimi hata memu kwa sijaingia. Nakwambia unaweza, sawa? Kwa hiyo tutajifunza hapa na tumeandaa, kuna vipeperushi tunaviandaa tutawapatia ambavyo vitawaelekeza namna ya kozi mbalimbali tutakazosoa hapa, na tutahakikisha tumezitoa kwa usahihi, na ndio maana tumeona tuwaite, sawa? Kwa hiyo zitakuwepo kozi hapa na tutawapa karatasi, nadhani kesho zitakuwa zimekamilika, ili kusudi wanaojiandikisha waanze kujiandikisha, ili kusudi waanze moja kwa moja. Lakini pia hapa tutafundisha kutengeneza viatu, sawa? Tunaanzia kwenye ngozi. Mtalifundishwa hilo somo leo, sawa?
Sawa.
Mtalifundishwa leo kidogo na kesho tutalimalizia, sawa? Kutengeneza nini?
Viatu.
Viatu. Unatengeneza kiatu mwenyewe. Sasa utakitengenezaje kiatu? Kiatu utakavyokitengeneza, utahakikisha ngozi umeisindika. Ngozi tu ya kawaida, yaani mangozi mkishakula nyama mnaona ngozi haina maana. Ile ngozi iko hapa ni dhahabu, sawa? Ile ngozi kwako ni nini? Ni dhahabu. Kwa hiyo ile ngozi tutawaonyesha namna ya kuisindika, atawaelekeza mwalimu yuko hapa, atawafundisha namna ya kutengeneza kiatu, sawa? Lakini pia hatukuishia hapo, tumetengeneza mpaka vitabu. Umeona kitabu kilivyo hiki? Umekiona kitabu hiki kilivyo? Na kesho tutawaletea mwalimu mwingine tena, atawafundisha kwa vitendo kutengeneza tena viatu. Yaani tunataka kila mmoja atoke hapa na fani, sawa? Hapa sio ufundi, ni kutengeneza kabisa, sawa? Kwa hiyo hiyo yote tunataka Tanzania iwe ya viwanda. Tumeelewana? Jamani, kumiliki kiwanda inawezekana.
Inawezekana kabisa.
Mwambie mwenzako kumiliki kiwanda inawezekana.
Kiwanda inawezekana.
Kuna watu wana mashaka mashaka hapa. Mimi yani niwe na kiwanda kabisa, niwe mkurugenzi. Mimi mbona ni mkurugenzi? Kwani wewe unashindwa? Ila ukubali vita. Unaweza tu unakuwa mkurugenzi, mama tajiri mkurugenzi. Yaani unakuwa ni mama na una hela eti. Kama wengine hapa, kuna wengine wana hela hapa waongei. Tutafanana nao, sawa? Mwambie yani wewe ni tajiri. Mwambie mwenzako wewe ni tajiri.
Tajiri mama, wewe ni tajiri.
Kuna watu wana mashaka hapo na utajiri. Na ndio maana tumekuja kujifunza siku tatu mtafurahia, sawa?
Hautakuwa mkia bali utakuwa
Wangapi wanaamini siku tatu hizi zitakuwa nzuri zaidi?
Mimi nitakuwa kichwa bali si mkia.
Naamini mambo yataenda Vizuri, sawa. Kwa hiyo cha msingi nasisitiza, ukishaona somo umelifahamu na unaweza kutengeneza chochote. Unawezekana una shilingi 10,000, una 20,000, una 30,000, una 40,000, una 100,000. Nunua material, neno mwambie mimi na shilingi 10,000, nataka nikatengeneze sabuni ya kufulia mwenyewe. Nataka nitengeneze sabuni nani? Wamefundisha hapa. Sawa? Shampoo. Unanunua tu material kidogo, unaenda mwenyewe unatengeneza nywele zako, sawa? Utatengeneza mwenyewe kwa sababu tutakufundisha kwa vitendo. Na itakurahisishia. Hata kesho ukija unasema mbona mimi nimenunua haikutokea. Tutakusaidia, lakini lazima itokee. Hatubahatishi, sawa? Kwa hiyo na ndio maana tunaweka mpaka vitendo. Kwa hiyo ukitoka hapa kwenye mapumziko, kuna vitabu hapa, vitabu aina mbalimbali, sawa? Kuna vitabu aina mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kwenda ukaangalia kitabu na ukanunua utakachokitaka. Na kuna somo la usindikaji pia, kuna somo la usindikaji pia hapa. Na lenyewe watafundisha na vitabu vipo, kila kitu. Tumeelewana? Tumeviweka kwenye vitabu ili visitoke kwenye akili zetu. Kitu chochote kinachowekwa kwenye kitabu kina umuhimu. Tumeelewana? Ndio maana hata Biblia, Qur'ani, vyote vimewekwa nini? Kwenye vitabu, kwa sababu vitabu ni kitu cha muhimu, sawa? Kwa hiyo na nyinyi mkinunua kitabu manake mtakuwa mmeungana kwenye uwezo wa kuhifadhi zaidi. Kwa hiyo mimi naamini mambo yamekaa vizuri. Mmenielewa? Nataka ni muinue mwalimu atafundisha somo linalohusiana na viatu. Wangapi wanataka kumiliki viatu huko baada ya miaka hata miwili mitatu wamiliki, wawe na viwanda vya viatu moja kwa moja? Nyosha mkono. Jamani, Mungu ameuona mkono. Kwa hiyo tumeleta hili somo la ufundishaji wa viatu na tunaanza kwenye mfumo wa kuanzia kuisindika ngozi hadi kutengeneza kiatu chenyewe. Na ni somo refu, lakini atafundisha kidogo kama dakika 30, alafu tuingie kwenye vitendo na vitu mbalimbali, sawa? Kwa hiyo kesho tena tutalimalizia na mtakuwa mmeelewa, sawa? Lakini hatukuishia hapo, tumeandaa vitabu, sawa? Tumeandaa vitabu ambavyo vinafundisha masuala ya kutengeneza viatu. Mmeona hiki kitabu kilivyo? Hiki kiatu na hiki kitabu unavyokiona, una uwezo wa kutengeneza mwenyewe. Tumeelewana? Na ndio maana tuko hapa. Tutafundisha kutengeneza sabuni za maji, kila kitu tutafundisha. Lakini kwenye viatu umeona? Kwa hiyo unachotakiwa, kwa sababu atakuja kufundisha hapa, kama utaweza, maana tunasema kama utaweza utakuwa na hela. Hakuna mtu aliyekwama kwa kununua kitabu. Yaani watu wote duniani, mtu akinunua kitabu na ukatoa hela yako, najua utapata machungu ya kuweza kujifunza. Kwa hiyo utakisoma. Kwa hiyo hiki kitabu kinapatikana hapo na vingine ninavyo hapa. Wakati mwalimu anakuja hapa kufundisha namna ya utengenezaji wa viatu. Kwa hiyo ukijifunza wewe utawasaidia vijana wako au kiwanda chako kuwa rahisi kuwa na kiwanda cha kutengeneza viatu. Kwa hiyo tunapokufundisha tunakuandaa. Tumeelewana? Tunakuandaa, lakini material ya viatu tumeshaandaa na kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo hata kama ukijifunza ukasema nataka nikanunue material nianze kutengeneza vitabu na kuanza kutengeneza viatu, utaanza. Tumeelewana? Kila kitu kipo.